So leo tuko hapa Halisi kulaunch kipindi ambacho kinaitwa Divas and Hustlers, ambapo kiko nyumbani ndani ya Maisha Magic Bongo, ambayo ni channel ambayo inaongoza kwa hadithi halisi za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo inaruka ndani ya DSTV channel 160. Yeah? So tuko hapa, mimi najivunia kuwa hapa leo kwa sababu hiki ni kipindi cha, tukisema kwa Kiingereza, reality show, na ni reality show ya kipekee au ya kitofauti kwa tasnia yetu. Sisi ndio tumejikita vizuri kwenye mambo ya tamthilia, mambo ya movies, lakini hii anga za reality show ni kitu kipya ambacho kinaanza kuja, na najivunia sana kwamba mimi nipo hapa leo kama mkuu wa channel wa Maisha Magic Bongo, na hiki ndio kipindi ambacho naanza nacho ambacho kina ubunifu wa kitofauti kidogo. Unajua saa zingine ukisema kwamba unaonesha uhalisia au reality show, sio lazima yani kuonesha, yani unabidi kuna mpangilio pia lazima uwepo, na nawashukuru hawa producers hapa ambao mtawasikia baadaye, wamejipanga vizuri, na katika hiyo lisali moja ambayo mtazamaji wetu atakuwa amelipia kifurushi chake, ataangalia na ataburudika, yeah? Na kipindi hiki humu ndani mtaona ni basically, unajua ile wanasemaga mnaona vitu vinaelea tu, lakini behind the scenes hawa watu wanaishije, hawa watu wanafanyaje, kumbe hawa watu wana maisha halisi kama mimi na wewe huku, kuna hustles wanapitia, jinsi wanavyobalance familia zao. Ndio humu ndani tuna watu maarufu, wasanii wa Kitanzania ambao wako kwenye tasnia ya entertainment. Tunakutana na Chino Wanaman yumo humo ndani, pia tunaye nani, Kontawa, tuna Kontawa, tuna Ray Jones, ambao tunasema yani Ray Jones ndo mwenyewe wa mashughuli ya kwenye entertainment, kila mtu anamjua. Pia tunao wapi ambao mtawaona ambao tuna deal nao ni tuna Dolly Restie, nadhani watu wameshamuona kwenye videos hapa kadhaa, na NANADOLLS ambaye yuko kwenye video za wasanii wakubwa huko, kina Diamond, Mr Blue, mtakuwa mmeona naye, lakini kumbe huku nyuma hamjui maisha yake. Kumbe yeye ni mama, kumbe yeye ana hustle tofauti, kuna vitu anavyovifanya. So ukiwa nasi humu ndani kwenye Maisha Magic kila Alhamisi saa 1 usiku na marudio Jumapili saa 2 usiku, unakutana na hawa watu ujue, okay, hawa watu nawapenda wanaishije.
Okay.
Yeah.
Watu wame, of course sura yako watu wameiona kwenye Bongo Star Search na wanajua akili yako ilivyo kubwa sana kwenye masuala haya kuhakikisha kwamba ma reality shows kama haya yanaruka.
Yeah.
Tutegemee makubwa zaidi ya hii, na vipi kuhusu Bongo Star Search? Tutaiona kimataifa zaidi kwenye DSTV?
Ah, we mchokozi kidogo eh? Bongo Star Search ni project ambayo itaendelea, iko kule. Mimi hapa niko zaidi nasimamia channel ambayo ni Maisha Magic Bongo na Maisha Poa ambayo mtakuwa mnakutana nayo. Kwa hiyo mara nyingi tutakuwa tukionana, tukiwapa vitu vipya. Of course ndio tunajipanga, tunajaribu kuboresha channel, tunajaribu kuleta stories zenye maudhui ya stories za Watanzania zaidi, na yeah, tutaendelea kuboresha zaidi na kujenga. Kwa hiyo hopefully tutakuwa tukikutana kitu kipya tunacho mjini, tunakuja, jamani, tuna kitu kipya, njooni.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda Shelukindo nao tupa maelezo kidogo kuhusiana na hiki cha leo, lakini pia najua mna usajili mpya pia wa bosi mpya.
Eh? Usajili mpya. Muone eh?
Hatari sana eh.
Yuko vibaya. Yeah. Kwanza of course ni furaha kubwa sana kwa sababu kama Eva alivyosema, Eva amekuja kutuongezea nguvu. Yeye ndio mkuu wa Maisha Magic Bongo of course na Maisha Magic Poa. Ana uelewa mkubwa sana wa hii industry, anawajua sana wahusika kwenye space zote, yani wasanii wa filamu, lakini wanamuziki of course kwa sababu ya background yake. Alafu pia yeye ni expert kwenye field. Unajua wakati mwingine huwa watu wanafikiri labda hata mimi labda ni mtaalam kwenye hii space.
Kabisa.
Ukweli ni kwamba mimi sio mtaalam, ila yeye ndio mtaalam. Mimi space yangu ni marketing.
Yes.
Sasa imagine leo hii mimi na furaha kiasi gani kuwa karibu na mtu huyu kila siku, tukiendeleza ili jambo ambalo tulilianza siku nyingi, tumelikuza na sasa limefika hapa.
Ndio. Kabisa.
Hii ndio raha ya DSTV. Siku zote tumesema tunajitahidi kwanza kusikiliza wanachotuambia wateja wetu, lakini kuendelea kuwa innovative Na kufanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini tukiwa na watu ambao wanaweza kusaidia industry. Sasa leo kama alivyoeleza, ni Divas and Hustlers. Hii ni season 2. Ni wazo ambao tulikuwa nalo siku za nyuma. Of course wakati tunaanza season 1 tulifikiria kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiconcentrate kwenye hizi drama series, tamthilia, lakini movies, element ya reality kidogo ilikuwa kama ni kitu kipya na kigumu. Tulivyofanya season 1 ikatupa majibu makubwa sana kwamba watu wanapenda, lakini pia ina inspire na kufundisha watu. Imagine leo unamuona Chino, Chino ambaye yuko very busy sasa hivi ni one of the top names kwenye entertainers, lakini unapata kuona sasa behind the scenes kwenye maisha yake ya kawaida anaishi vipi. Unamuona Ray Jones tena sasa hivi ameongeza na kazi nyingine, yuko nafikiri kwenye media house moja, lakini ni mtaalamu wa kuandaa matamasha. Kuna young and upcoming kama kina Dolly Restie, she's an actress, lakini utapata opportunity ya kumuona naye struggles zake, jinsi anavyo interact na watu, siku yake nakuwaje. Kuna Kinata MC, naye utaweza kuona nyuma ya pazia ni mtu wa namna gani. Kuna NANADOLLS, lakini kuna Kontawa. Sasa ukiangalia hata mixture ya hawa watu, tumejaribu pia kuangalia wana fall kwenye eneo gani la maisha ya watu, na ndio Watanzania, ndio sisi. Kuna wale ambao ni kina mama lakini inabidi wa struggle kwenye maisha. Kuna wale ambao wanaenda kazini 9 to 5 kila siku, wanahitajika kuweza kupata mkate. Wanawezaje? Wanafanikiwaje? Divas and Hustlers season 2 ndio inaenda kuwapa majibu. Na unajua society yetu ya Watanzania, mi nafahamu tuna vijana ambao ndio asilimia kubwa wanatafuta sana heroes, wanatafuta sana watu wa kuweza kuwafundisha bila kuwaambia. Unajua kule Marekani unakuta vijana wanataka kuwa waimbaji, wanataka kuwa film stars, wanataka kuwa sportsmen, wanataka kucheza American football, NBA. NBA ni kubwa, kwa hiyo watu wengi wana watu wengi vijana wengi wana watu wengi wa kuwafuatilia maisha yao na kujifunza kutoka kwao, mentors. Kwa na sisi tunachojaribu kufanya hapa, tunataka watu waige, vijana wajifunze, hii crop ya vijana ijifunze kiukweli, kwa maana hii ni reality, na waweze kujua kwamba unaweza kuwa na changamoto nyingi sana, lakini ukijipangilia, ukiwa determined, basi unaweza kufanikiwa. Ndio siku ya leo ni meet and greet, watu waone hao mabwana, waweze kushare nao mawili matatu, lakini pia kuwakumbusha wateja wa DStv kwamba season 2 imeanza, ilianza 2 weeks ago Thursday. Kwa inakuja siku ya Alhamisi saa 1 usiku, lakini Jumapili tunafanya marudio saa 2. Kwa hiyo walipie vifurushi vyao kama kawaida. Maisha Magic Bongo ipo kwenye iko kwenye bomba shilingi 25,000 na ataweza kuona hivi vitu vyote.
Kwa programu hizi, kwa maana kwamba tafsiri inakuwa ni nyinyi mnashindana nyinyi, yani nyinyi wenyewe mnashindana kwa wenyewe yani. Yani DStv inashindana na DStv wenyewe.
Napenda ukisema hivyo, lakini huo ndio ukweli. Unajua, ukiwa unataka maendeleo, your best competition is yourself.
Okay.
Ulipo leo hutaki kuridhika nako. Kila siku ni lazima ufanye improvement, na improvement ziwe across, sio tu mwe mmezoea series basi iwe ni series tu kila siku. Umeona Evelyn amekuja, kwa hiyo mjipange, mtaona vitu.
I say, so mchezo.